Wa kamati ya utekelezaji, ndugu wazazi, mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa ujio wenu. Ujio wenu umekuja na mambo mazuri na mmetuletea msaada mkubwa na vile vile kupunguza mzigo kwa wazazi. Wanasema akufaaye wakati wa dhiki ndiye rafiki. Mmetufaa sana, asanteni sana. Hapa tupo kwenye kikao cha wazazi, kuna mjumuiko wa wazazi wa kidato cha kwanza, lakini pamoja na baadhi ya wazazi wa kidato cha pili. Nafikiri kama mjumbe alivyozungumza, na tunategemea kwamba mtafikisha ujumbe kwa wenzenu ambao hawajafika hapa, kwamba kile ambacho alikiahidi, kwa sababu aliahidi mbele ya wanafunzi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, aliahidi kwamba, na ilikuwa pia kwenye kikao cha wazazi kwa tarehe 28 mwezi wa pili, aliahidi kwamba yeye atachangia rimu, kwa sababu sisi tuna mpango wetu, na nafikiri wengi wenu hapa ni wazazi wa kidato cha wanafunzi wa kidato cha kwanza. Itakapofika wakati wenu mwakani, kama Mungu atajalia, tutakuwa na kambi. Sasa hivi tuna kambi ya form 2. Maanake wale watoto wanatakiwa wafanye mitihani isiyopungua, tumepanga mitihani isiyopungua mitano mpaka watakapofika kwenye mtihani wao wa kidato cha pili, wa mtihani wa mwisho ambao unaanza tarehe 28 mwezi wa 10. Hawa watoto wanahitaji kuandaliwa, na kuandaliwa ni pamoja na mitihani. Mitihani inahitaji karatasi. Sasa ndugu yetu Jongo ametusaidia kwenye hilo, na kwa sababu wale wazazi wanachangia shilingi 55,000, maanake hatutawasumbua tena kuhusu swala la nini, la rimu. Asante sana. Mimi nisiongee mengi sana kwenye hili, natoa shukrani zangu za dhati. Mungu akubariki sana viongozi wangu, viongozi wa chama, Mungu awabariki sana. Karibuni sana Ndagoni muda wowote. Msingi kwa mapendekezo yangu niombe tuelekeze kwa wazazi wa kidato cha kwanza ambao tutaanza mchakato wa kuchangia chakula. Kwa hiyo karibuni sana muda wote Ndagoni, karibuni sana, asante.
Katika taifa hili kwa kuacha muda wao kwa kuja kushirikiana na sisi, nasema kwenye wenye mapungufu zaidi, kwa sababu watu Mafia zamani tulikuwa hatukusoma tuambiwe, lakini Mafia sasa hivi watu wamesoma, lakini kuna mambo ya dharau. Ukitizama TV unawakuta wakazi wa wenzetu bara hawapatoshi uwanja nzima, wengine wana masuruhu wanachimba nini kuanzisha shule, lakini mwalimu mkuu leo katoa taarifa fupi ndefu kabisa, lakini watu waliokuja hapa leo ukiwasema wazazi wa form 2 wako watatu tu, wa form 1 na wote wamepata taarifa. Sisi tu kazi yetu tufanyiwe tu, tufanya sio wenyewe. Hata mtu akaja kutusaidia baadaye tunadharau, sio wenyewe tuzoea kufanya. Tusiwe hivyo, tubadilikeni, tubadilikeni wazazi wenzangu. Mafia sio kama ile. Mimi nilikuwa nakwenda Kilindoni, katibu mwenyekiti wa wazazi wenye maduka na wajua watu wa Malimbani, huyu huyu. Sasa hivi kazi kubwa kweli, watu na wajua Kilindoni waliweka maduka makubwa yale, mwalimu Liasi siwajui. Mafia inafanyaje? Inafunguka na elimu mali. Naona leo atutembelee hapa na mwenyekiti wa wazazi, mimi na kilo moja nikwambie, kata ya Ndagoni tunaenda kusema yatima na kukosa kuwa kimbelembele cha huyo halifu maana kimbelembele, tungalikuwa tuko sio kama na msifu mwenyewe yupo si nini, kimbelembele chake yeye mara kakileta hiki, lakini sisi tunafanyaje? Sisi bado yatima tuliowapa cheni wale hawajatufanyia haki iliyokuwa nzuri. Unajua, jana nilikuja hapa kupeleka godoro, nimpakie mwalimu mmoja wa shule ya Chunguruma, nikamwambia sie Ndagoni hatukijui kibao yetu shule yetu wapi.
Kwa nini hapa anashindwa mheshimiwa diwani kwa shauri kutoboa au hapa akaweka kibao cha chunguruma shule ikaonekana hapa? Huja unashangaa, sijui ukaanze kule, sijui upite wapi, sijui upite kwa shauri, hajui ile tena barabara ndogo tu. Kukaa na madiwani wenzake tu kuwashauri tu. Tunaomba lile gereda alau lichimbe hapa alafu tuweke kibao ionekane kwa gereda iko. Lakini upaji uanze upite kule, upaji ile hiyo haipo. Kwa hiyo wazazi wenzangu, tumepata elimu, tunashukuru kwa waliotoa, lakini mimi kidogo na wasiwasi. Nilimuuliza naibu waziri siku moja, kaka we, huyu halifa huyu unampa hela, mbona amekuwa kimbele mbele? Na simpi senti yake zake mwenyewe huyo. Sijui kaka shona nataka kumpage umpe nini? Namuona kila kitu yeye yupo zake mwenyewe, yuko tayari angue nazi zake huyo. Si ndo nataka.
Sana Jimile. Sina mengi zaidi, ila tunashukuru. Tunashukuru kwa ujio wenu viongozi. Kwanza kuja kutoa vile viroba vitatu, kwanza huku kidogo tumepata angalau nguvu ile ya kuchangia, maana tulichoka kabisa hapa, maana tulishauriana mpaka tukaupika uji hapa, lakini tunashukuru kwa viroba vitatu. Tunashukuru kwa hiyo elimu tulioipata kwa wazazi wenzetu wa form 2, nao wamenyanyuliwa na sisi tunashukuru. Kwa hivyo tupo pamoja, tushirikiane pamoja na walimu wetu na sisi wazazi na wenyeji na wazee. Kwa hivyo tuko pamoja, tusaidiane, tushirikiane, tuliendeshe shule yetu. Sina mengi zaidi.
Jongo kwa kutimiza ahadi, kwa sababu maana ya kusema hivyo, kutimiza ahadi ni jambo moja katika ni jambo ambalo husisitizwa katika dini. Ndugu yetu aliweka ahadi na katimiza ahadi, hana deni kwetu sisi wazazi. Deni tuliyokuwa nalo ni sisi wazazi kuwasimamia watoto wetu kuja mashuleni na kupata elimu iliyokuwa stahiki. La pili, wazazi wenzangu, wenzetu waliokuja wameungana na sisi kutaka watoto mashuleni wapate chakula, na ndiyo maana kwa busara na hekima ya Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi pamoja na wajumbe wake akaunga mkono kile kikao chetu kilichokuwepo hapa. Na waombeni wazazi wenzangu, sisi tuliokuwemo humu inawezekana ni wachache, lakini tunaweza tukawa na nguvu kama tutakuwa letu likawa lina umoja, tutawashinda waliokuwa wengi waliokuwa nje. Tuimarike na tupambane kwa hali na mali, huku tukimuongoza Mungu mbele kuwapatia watoto wetu chakula mashuleni. Tumeambiwa kuwa chakula ndio kinamsababisha mwanadamu katika mambo yake yote anayoyafanya, hata ibada. Tumeambiwa kama ukakiona chakula hapa na muda wa swala umekuwa tayari, kula kwanza. Kwa sababu gani? Chakula ndiyo kinachotengeneza mambo yote. Unaweza ukaifanya ibada yako vizuri kutokana na chakula, na chakula utapokula utasoma vizuri, lakini na nidhamu itakuwepo, heshima itakuwepo. Kwa hiyo jamani, tujitahidini sana kuchangia chakula mashuleni. Chonde chonde. Mwisho, Mheshimiwa Halifa, Mungu akubariki tena, akubariki kwa yale ambayo uliyoyakusudia na ziada ya Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa sababu gani nasema hivi? Sikwambii kwa sababu eti unatokea Ndagoni, sikwambii kwa sababu eti uko karibu na sisi. Hapana, unakusudia kusema hivyo kutokana na nia yako safi. Nia safi ndiyo inaomjenga mwanadamu, na nia safi ndiyo inaomuongeza mwanadamu kwa kipato, kiuchumi na mambo yake kuwa mazuri. Kwa sababu gani? Nia safi. Kama hukuwa na nia safi, hata ukawa tajiri, ndugu yangu maskini.
Hata kama hukuwa na nia safi, hata ukawa shehe, wewe huipati rahma ya Mungu kwa sababu nia yako haiko safi. Umeonyesha jitihada hii Ndagoni, ninaamini jitihada hii haiko Ndagoni tu, isipokuwa Ndagoni ndio ulikotoka. Kwa hiyo sisi wazazi wetu, sisi wazazi wa Ndagoni, wananchi wa Ndagoni, hii ni fursa. Sisi kama tutasema wa nini, sisi kama tutasema halifa yule halifa gani, wenzetu wanamuombea awepo katika nafasi ile, kwa sababu kama utakuwepo juu ni wepesi. Mungu aninusuru mimi leo nimetokea na tatizo, au mtu wa Ndagoni ametokea na tatizo kule wilayani, ni wepesi jambo langu kushughulikiwa wepesi kuliko mtu ataotokea Bweni au Kanga. Samahani jamani, kwa sababu gani? Mwenzetu yupo leo, tunamtoa kule au tunamwombea dua kule atoke, tunategemea nini? Tuachane ubinafsi, tuachane majumu, tuachane fitna, tulitizame Ndagoni kwanza, tusimtizame halifa kama halifa, tuitizame Ndagoni kwanza kwa kusema.
Kwa umoja wao kushirikiana na wazazi kwenye kata hii ya Ndagoni kwa michango yao waliotuletea. Lakini yamezungumzwa mengi mengi sana. Mimi nitaongelea kidogo tu kwa sababu najua tuna kikao kinaendelea. Waliokuja hawa ni ndugu zetu, ndugu zetu kiutanzania, lakini ndugu zetu kisera. Manake na hawa ni watu wa CCM, ndio maana ikaitwa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndani ya ndugu zetu hawa bado kuna wenzetu kabisa wazaliwa, yani kama ndugu yetu Jongo. Yeye hapa, wengine watakuwa wazazi wake, wengine ndugu rafiki zake, na wengine kaka zake. Lakini nijaribu kugusa hili kwa sababu hapa tunazungumzia elimu. Tunapoizungumzia hii elimu, maana yake tunahitaji tupate vijana watakayekuwa na moyo na uzalendo kama alivyo ndugu yetu Jongo. Yeye kaipata elimu kupitia shule hiyo ya msingi hapa Ndagoni, lakini kwa kuwa moyo wake upo safi na akakumbuka kwamba hii maisha tunayoishi hapa sio sahihi haya, lazima nipambane na nipiganie kuhakikisha tunatoka hatua moja kutengeneza hatua nyingine. Niwaombe wazazi, kwanza tujitahidi kuhakikisha watoto hawa wanapatikana wengine wakuja kuitetea Ndagoni hii. Huyu Alifa yeye ndo anakwenda uzeeni, maanake ndo anaondoka. Tukitengeneza wengi tunapata faraja. Amegusa nyakati tatu za tawala za hapa katika ngazi hii ya mbunge, viongozi wote wanatoka hapa, makatibu hapa. Yeye ni mshauri kasema, sio katibu. Yeye ni nani? Mshauri. Lakini ameshauri mwingi, anashauri mzuri, kwa sababu kila sehemu utakayokwenda hakuna iliyokaa ubaya, wala hashauri kwa upendeleo kwamba lazima nilazimishe kwangu. Na mwingine anaangalia kwa faida ya Mafia, lakini bado kapigania kujua nyumbani pale panahitaji mimi niweke ahadi, panahitaji kwenda kuitimiza ahadi, vyote kafanya. Mategemeo kwamba huyu ndugu yetu kesho tukiwa na tatizo, kesho kutwa akiwa na tatizo, maana yake atajua ndugu zangu, jamaa zangu wa Ndagoni nitakwenda kusema, na nitakwenda kusema kwa sababu wanafahamu kwamba pale ninapokwama tushirikiane, pale wanapokwama tushirikiane. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi wote kwa imani yenu na mioyo yenu na kuleta huu msaada katika maeneo sahihi kabisa na wakati ulio sahihi, kwa sababu ni wakati unaohitajika. Lakini la pili, kuna changamoto nyingi zitajitokeza. Imani yangu kwamba kila binadamu sisi tumeumbwa tuna akili zetu zilizokuwa
Timamu. Hakuna mtu ambaye atasapoti watu wote wawe wazuri, lakini lazima wengine watatia ubaya wao, wengine watatia mambo yao, kwa sababu hata hiyo mitume iliyotuongoza bado walikubana na hivyo vitu. Wengine waliwakubali, wengine wakaona huyu huyu anatuletea uzushi tunaye, wengine wakaponda sana, wengine wakalaumu kwa upande wao, lakini ndo safari. Mwalimu, mimi niwashukuru kwanza kwa juhudi zenu, lakini la pili niwaombe hawa wazazi hawa ndio wenzetu katika hatua zote zile zitakazokwenda, iwe hatua nzuri iwe hatua mbaya, lakini ndio wenzetu. Kile ambacho tutafikia katika maamuzi yetu, ile hatua itakayofikia katika safari yetu, basi iwe ni hatua ya kukanyaga kuelekea kwenye mafanikio. Nikisema kuelekea kwenye mafanikio, inawezekana katika kuambizana ambizana pale, dunia hii ina mambo mengi na wengine wana shida shida ya kusahau sahau. Umeona wewe babu yangu